Block 89.
Tabora licha ya vipaji, nimebahatika kuona uwanja mkubwa sana wa Ali Hassan Mwinyi pale. Nafikiri uliona ule uwanja.
Che, lango kuu.
Ule uwanja una majukwaa, yani ukiingia mle ndani, ukiacha tu pitch, yale
Mm.
Yeah.
mazingira yake ya ule uwanja unakuvutia.
Safi.
Unajihisi kama upo ndani ya Brazil.
No, okay.
Bwana, bonge la uwanja mzuri, lakini kwamba tumekosa, yani vimekosa uangalizi,
Festival imefanyikia Brazil.
Kweli.
yani vimetupwa. Vimetupwa vile viwanja, japokuwa ni vya serikali, lakini kwa wenzetu Ulaya mifano ipo.
Mm.
Mfano kama Italy, kuna uwanja unaitwa Stadio Olimpico. Uwanja upo Italy, kuna jiji la Roma.
Yeah.
Uwanja wanatumia timu mbili, wanatumia AS Roma pamoja na Lazio.
Basi.
Uwanja ni wa jiji, yani ni wa serikali, ushanifahamu.
Aha.
Lakini ukiangalia ubora wako ulivyotunzwa, unatumika na timu hizi ambao ilifanyika pia fainali ya mwaka 2009 UEFA Champions League ambayo ilicheza Manchester United na FC Barcelona, na Man U wakafunga goli 2-0 kwenye uwanja Stadio Olimpico.
Yeah. Classic. Mbili.
Na pia kuna uwanja mwingine unaitwa San Siro.
San Siro.
Uwanja upo Italy nalo, upo katika jiji la Milani.
Sio hapo.
Wale wakufunzi wa vipaji wapo kwenye TFF.
Mm.
Ni muda wao sasa wa kupanga mikakati yao kwenda kutoa vipaji mikoani, vije hapa kwa ajili ya kutengeneza timu ya taifa bora kabisa, kwa sababu tumeingia tena kwenye mashindano ya CHAN ya nyumbani ambayo tarehe 28 tunacheza na Kenya.
Kabisa. Wow.
Ukiacha hapo pia CHAN ile ambayo kubwa, AFCON ambayo kubwa sasa hiyo ambayo iliisha juzi, bingwa alikuwa Algeria,
Mm. Mm.
Yeah.
pia itafanyika tena mwaka 2021.
Okay.
Kwa makundi yashapangwa ya kugombania kushiriki tena yale mashindano. Ambayo Tanzania kapangwa na Equatorial Guinea, kapangwa na Libya, kapangwa na Tunisia.
Mm. Mm. Libya siwajui ila Guinea kweli.
Gine.
Equatorial Guinea
Equatorial Guinea ni tofauti na Guinea.
tofauti na Guinea.
Ah, basi tunapita.
Kuna Guinea Bissau na kuna Equatorial Guinea. Wewe unasema tofauti au ni Equatorial Guinea?
Au ni wabaya.
Bango ni kubwa jamani, eh?
Alafu kuna Libya, muda wangu nakula.
Mhm.
Utarudi mtu nani?
Alafu kuna Tunisia pamoja na sisi Tanzania.
Amenimisi mpaka namuita Momo mtu imara.
Timu ngapi hizo? 4.
Nne.
4,
Kwa ukiangalia hizi timu, kwa mimi muono wangu naona timu ambayo ni ngumu hasa kwa upande wetu ni Tunisia.
Mm.
Ndio inaweza akatusumbua, lakini tuna nafasi zinaingia timu hizi mbili.
Tunisia eh? Mbili.
2.
Sasa msimu ulioisha ule tulikurupuka jioni.
Mm.
Tulipata hamasa jioni.
Mm.
Tukajua hii kumbe nafasi ina umuhimu, lakini tukafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Na mimi sasa hivi tukijipanga
Yeah.
mapema kipindi hichi, basi tunaweza tukapata nafasi mapema kuliko nafasi tuliyopata ya msimu ambao uliopita.
Na maswali mengi sana Momo, ila bango ni kubwa.
Mhm.
Nilichogundua licha ya burudani ya festival kule Muleba na Tabora,
Yeah.
Mm.
pia nataka watu wafahamu kwamba hiyo mikoa tulokwenda ishatoa wachezaji maarufu sana
Mhm.
Wow, okay.
Tanzania.
Aya.
Yaani nikisema maarufu sana Tanzania, yaani maarufu na wameng'ara sana Tanzania
Mm.
Mhm.
na wameitumikia taifa kama wanavyotumikia kina Samatta sasa hivi, kina
Okay.
Nice.
Mm.
Simon Msuva, watu wametokea huko. Kwa Muleba ambao ni mkoa wa Kagera, si ndio?
Kama
Ndio.
yeah.
Yeah.
Ambao ndio Bukoba, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Kuna bwana mmoja anaitwa Fumo Felix.
We.
Fumo?
Fumo Felix tena alikuwa anaitwa.
Okay.
No, alikuwa anaitwa Clement Kabuka.
Clement Kabuka.
Okay.
Achana na Fumo kwanza. Clement Kabuka.
Okay.
Huyu alicheza sana Uarabuni.
Oh.
Alikuwa klabu ya Fanja kule mjini nchini Oman. Lakini mwaka 2003 alirudi kucheza Simba kwenye klabu bingwa ya Afrika. Simba iliingia hatua ya makundi.
Nice.
Okay.
Kwa akamrudisha ubwana Clement Kabuka. Kwa watu wengi wanamfahamu. Alikuwa na kipara huyu mtu, alikwenda juu.
Kabuka.
Okay.
Yani big hivi. Afu alikuwa anapiga sana mashuti. Yani ubwana yeye alikuwa anatumia miguu yote miwili.
Do.
Na mimi binafsi nilibahatika kucheza naye, tulikuwa tunacheza mechi zetu Muhimbili pale.
Nice.
Mm.
Uwanja Muhimbili. Ubwana yeye alikuwa sifa yake moja wapo ni yeye anaweza kukaa na beki kama hivi, akasimama na beki hivi, si wamesimama watu wawili hivi.
Aha. Yeah.
Afu anyosha kidole, lete mpira hapa hapa. Basi hapa hapa mpira unapokuja yani kama ana matope katika mwili wake.
Na inakuja hapo hapo. Gamba.
Du.
Nice.
Unajua mpira kwenye matope ya udundi. Basi ndio huyo bwana yani.
Nice.
I said.
Huyu anaitwa nani? Anaitwa Clement Kabuka.
Mhm.
Mwingine wa Salvatore Edward.
Salvatore Edwardi.
Alicheza sana Yanga, pia alikuwa ni captain wa Yanga.
Wakagera wote.
Wote kutoka Kagera. Pia akawa naniliu captain wa national team.
Aha.
Okay.
Okay.
Akatoka Yanga akaenda kucheza naniliu timu moja inaitwa Kajumuro. Pia akaenda sana kufanya trial nje, lakini hakubahatika kucheza timu za Ulaya.
Kajumulo.
Akarudi nyumbani, ila alidumu sana na klabu ya Yanga na mpaka na mpira wake alistafia akiwa yupo ndani ya klabu ya Yanga.
Mm. Mhm.
Mwaka gani huo?
Hiyo nazungumza kuanzia miaka 90 kuja mpaka mwaka alistaafu mwaka 2004 sikosei.
Nice. Okay.
Block 89.